Karibu sana ndugu mwandishi, nashukuru kwa mara nyingine tena tumeonana leo. Tumekuja tena kuzungumzia changamoto zetu kama wafanyabiashara, na mara hii tuna changamoto ambayo imetukunda sisi wafanyabiashara wakati, lakini pia wale wadogo. Ikumbukwe serikali imekuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha inajenga masoko pamoja na maeneo ya kufanyia biashara ambayo ni ya serikali. Hivi karibuni kuna soko limejengwa katika stendi ya Mwenge, na lile soko wakati linajengwa palikuwa na wafanyabiashara pale ndani, lakini pia kuna wafanyabiashara wengine ambao walikuwa interested kwenda kufanya biashara kwenye soko la Mwenge. Kwa baada ya tenda ile kutangazwa kwamba kinajengwa kituo cha mabasi na soko ambalo kimsingi itakuwa na biashara rasmi kwa maana ya maduka zaidi ya 140, watu mbalimbali tulijitokeza kuomba, including me. Mimi pia binafsi niliomba, na tuliambiwa kwamba maombi yalifikia zaidi ya 1000, lakini serikali kwa nia njema ikaamua kuja na mfumo mpya wa Tausi, mfumo ambao mimi binafsi naona unatenda haki, kwa sababu ule mfumo ni automatically, mtu akiomba akikubaliwa basi anapata, kwa sababu unabidi kimtandao. Na kila mtu akasema kwa kuwa tuliomba kwa barua, sasa tunaenda kuomba kwa mtandao, basi kila mwenye bahati yake atapata. Lakini leo mwandishi, ndio maana tuko hapa, nisikitike kusema kwamba malengo mazuri ya serikali ya kutumia mitandao na mifumo kwenye kuwasaidia wafanyabiashara na kada nyingine, wapo watu ndani ya serikali wanahujumu juhudi za serikali. Hii mifumo watu wametempa kiasi kwamba tumepata taarifa kwamba frame zaidi ya 140 ambazo ziko katika stendi ya Mwenge, kuna mfanyabiashara mmoja amepata zaidi ya frame 100 peke yake, na frame zilizobakia chache kama 30 na kitu ndo akaruhusu kwenye mfumo watu waombe. Na waliotupa hizi taarifa, kwa sababu bahati nzuri haya mambo yanafanyika mchana, si kwamba tuna chuki na watu wote, kwamba wenzetu ambao tumewapa mamlaka waweze kusimamia na kuendesha shughuli za halmashauri ya Kinondoni wameamua kuingia kwenye biashara hiyo haramu. Usiku wa siku ambayo waliruhusu hiyo tenda ingie kwenye mfumo, huyo mtu alitolewa control number na kwenda kulipia hizo frame, na hakuomba mahali popote. Waliombeana nje ya utaratibu. Kwa hiyo kwa sababu wao wana access ya kukomandi mfumo, wakakomandi mfumo ili hizo frame zaidi ya 100 apewe huyu mtu ambaye wao wamemlenga. Alafu sisi watu ambao tulikuwa tumeomba zaidi ya watu 1000 tugombanie frame 30. Imagine mwandishi, unadhani hapo kuna mtu atapata tena frame? Sisemi ili mimi nipate, lakini ningetamani miongoni mwetu sisi tuliomba basi wachache wangepata. Lakini kitendo cha kuamua kumpa frame zaidi ya 100 mtu mmoja, bahati mbaya tunaambiwa ni mfanyabiashara mkubwa mwenye uwezo mkubwa, ana majengo mengi mjini hapa ambaye anaweza kuendesha biashara zake bila kupitia kwenye masoko. Sisi tunadhani serikali kuu kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wasaidizi wake, yuko makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, yuko Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini sasa tuna kijana naibu waziri mkuu anayepiga kazi Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Naomba liangalie jambo hili. Manispaa ya Kinondoni kuna mizengo imefanyika pale, kila mtu analalamika. Mimi nimesema nitaonekana najitoa muhanga, lakini kuna watu wanalalamika chini kwa chini. Hii ni kuitia doa serikali. Tunaamini malengo ya serikali kutaka watu waombe zile frame kwa njia ya mtandao kupitia kwenye mfumo wa Tausi ilikuwa ni malengo mema ili kuondoa rushwa, lakini pia upendeleo usio na tija. Lakini sasa kama watu wanaenda kukomandi mfumo na kumpa mtu mmoja zaidi ya nusu ya maduka, tena kumpa maduka potential, alafu watu wengine tukaachwa tupambanie maduka 30 na kitu, hii si haki. Hii nadhani ya serikali na mkono mrefu. Haya tunayasema hata kama hayapo, basi ukweli mdogo utakao kuwepo wanaweza akauona, ili tuweze kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo sisi ambao tunachipukia. Si lazima mimi nipate, lakini basi wenzangu na mimi nao wapate.
Lakini si mtu ambaye ana nguvu ya kiuchumi aende tena akakabe na sisi ambako tunapataka. Si kweli, hii si haki, hawatendi haki. Kwa tunaomba serikali ituangalie, iangalie malengo ya soko hili ilikuwa ni nini. Kama kweli watakuwa hawa watu kila maeneo potential wanataka kukaa wao, kwa hiyo mwisho wa siku uchumi unashikwa na mtu mmoja, watu wengine watabaki kufanya biashara wapi? Tuna vijana wengi wametoka vyuo wanataka kujiajiri. Kama watu wanataka kujiajiri na masoko ndo hayo, tunaambiwa mtu mmoja ameenda akahodhi frame zaidi ya 100 kwa sababu tu amekuwa na chochote kitu cha kuhonga. Sisi ambao tuna uwezo wa kuhonga, ina maana hatuwezi kupata. Kwa hiyo sisi tunamuomba sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa amejipambanua, na si kujipambanua kwa maneno. Mheshimiwa Rais tunamuona anatenda haki, anasemea wote, anataka kuona kila mwenye haki anapata haki yake. Basi naomba mchakato huu wauingilie upya, waangalie upya. Huyo mtu aliopewa hizo frame pale hana mahali popote ameomba, wala hana barua yoyote ameandika, hana chochote. Kama maombi yatatumwa leo, basi watakuwa wameamua tu kufanya michakato mipya tu, lakini hakuna mahali popote huyo mtu ameomba, kwa sababu taarifa hizi hawa wanaofanya hizo kazi pia huenda wanatuambia. Kwa hiyo tunaomba tu serikali watusaidie sisi ambao tulikuwa na nia ya kwenda kuwekeza pale, basi angalau na sisi tupate, kwa sababu tuliambiwa na halmashauri kwa mujibu wa kanuni zao wenyewe walizojiwekea, mtu mmoja haruhusiwi kumiliki zaidi ya frame 2. Sasa huyu mbona amepewa 100? Huyo ana nguvu gani? Nchi hii tunaamini kama tukienda kwa money monopoly ya namna hii hatutaweza kwenda, tutasababisha watu waichukie serikali, na sisi hatutamani kuona watu wanamchukulia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatenda haki makundi yote, nenda kaangalia vyama vya siasa, viongozi wa dini, kila kundi linafurahiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa nini hawa mchafue Mheshimiwa Rais? Sisi tunaomba sana viongozi wetu waliangalie upya swala la soko la Mwenge, linaitia doa serikali. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Salvatore Apolinari, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa 1024 ambao tuliondolewa katika mradi wa stendi. Awali ilikuwepo hivi, sisi tulikuwa tunafanya biashara katika eneo la 1024 ambao ni Mwenge. Lakini kipindi tunafanya biashara tulikuwa tunalipa kodi kwa watu binafsi, na katika ile eneo kulikuwa na watu wanalipa CCM na walikuwa na control number za kulipia CCM kabisa. Mkuu wa wilaya kipindi hicho alikuwepo Chongoro. Chongoro alikuja akaangalia mazingira tunayofanya biashara. Yale mazingira akasema, jamani, haya mazingira ni mazuri, tukiyaboresha mnaweza mkafanya biashara vizuri. Tukamsikiliza tukasema ni sawa. Akapanga siku, tukaenda ofisini kwake manispaa pale. Tulipofika pale manispaa akatuambia nia na mazumuni ya kutaka kuboresha lile eneo. Baada ya kuongea tukawa tunauliza maswali mengi. Tukamwambia mkuu, ndio kwenye mazingira kama haya leo hii mnataka kufanya mradi wa stendi, kwa sababu stendi ilikuwepo Mwenge, sawa, na wakati stendi ikiwepo sisi tulikuwepo. Stendi mwisho wa siku ikaja ikaondolewa, ikapelekwa makumbusho, na hali ile ile ya hali kuwa ngumu, sisi tuliendelea kukaa. Basi Chongoro alivyotuambia bwana anataka kurudisha stendi ya Mwenge kama zamani, sisi tuliona ni jambo zuri. Tukamwambia sawa kiongozi, inawezekana. Akatuonesha na mchoro wa frame ya stendi itakavyokuwa, na frame za maduka zitakuwa hivi, na mabasi yataingia, kwa hiyo maeneo yetu yatakuwa yameboresheka. Tukamuuliza kiongozi, kama mkuu, ukishatengeneza frame zile za stendi na stendi ikirudi, huoni kwamba sisi hatutaweza kupata tena haki ya kurudi pale? Chongoro alisema bwana, hiyo ndio ni shaka. Ili muweze kutambulika, nitakuja kwenye maeneo yenu ya kazi. Maeneo yenu ya kazi nitakuja na barua kuandikisha, kuhakiki wewe kweli ni mfanyabiashara. Na baada ya hapo nitakuja nitaandika majina ya watu, alafu nitakuja mtachukua fomu ambazo fomu za manispaa walitupa ndio hizi. Sawa. Lakini katika pale pale wakati tunaongea, mjumbe mmoja anaitwa Mzee Kesi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa magari zamani, kipindi hicho ni mzee wa makamu, akamuuliza kiongozi, kumbuka Mwenge hali ilivyokuwepo sasa hivi, itakavyokuja kurudi ikirudi stendi itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu mtaitengeneza tofauti na ilivyokuwa zamani.
Itakuwa ni stendi nzuri sana. Akataja jina moja akasema itakuwa kama Amsterdam, maana ni kitu kizuri sana kitakuja. Kwa hiyo kiongozi, kama unasema mtakuja kutuhakiki wafanyabiashara wa pale na kutupa barua, itakuwa ni jambo jema, ili huko baadaye tunaongelea mawazo ya mbeleni, ili huko baadaye asije akatoka mtu akasema kwamba mimi na nguvu zangu akapachukua. Kwa hiyo zile fomu ambazo mtakazopewa zitawalinda hata ule mdogo, kwa sababu kipindi hicho mitaji yenu mtakuwa mmeiweka chini. Sawa. Basi tukaona jambo zuri, tukakaa, tukaletewa fomu sasa. Fomu na tukazisaini. Fomu hii imeandikwa hivi: yahusu kutambuliwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inapenda kukutaarifu kuwa inakutangazia kuanzia ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge Terminal muda wowote kuanzia sasa, baada mkandarasi mshauri kukabidhi eneo la mkandarasi mjenzi. Hivyo unatakiwa kupisha mradi wa ujenzi, na baada ya kukamilika utatakiwa kufika na barua hii halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ili uweze kukabidhiwa eneo lako la biashara ya mabegi. Kipindi hicho mimi nilikuwa na biashara ya mabegi
Mwaka gani?
Mwaka 2019, 2019, 2018, miaka yote ya nyuma mimi nilikuwa ni mfanyabiashara pale na nilikuwa hapo na biashara ya mabegi. Mwisho wa barua imeandikwa asante, imesainiwa na Pastori K Magori, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Nakala hii imeambatanishwa mkuu wa wilaya ya manispaa ya Kinondoni, alafu imewekwa deshi taarifa mkurugenzi wa manispaa Kinondoni aione kwenye dalada. Barua ndio hiyo. Lakini baada ya kukaa, ujenzi umeanza umetengenezwa, wanajeshi ndio walipewa ule mradi. Baada ya kupewa ule mradi wanajeshi, kweli na sisi tulifurahi kwa sababu tumeona kitu ambacho cha maendeleo kinakuja eneo letu. Sisi na mimi na viongozi wenzangu tuliwashawishi wafanyabiashara tuondoke kwa sababu sisi tushapewa nakala zetu na tunazo mikononi. Na hii kama ukiangalia nakala yangu mwandishi, umeona nimeifanya nimeweka lamination. Ni kwamba ni hati ya maisha yangu mimi. Kwamba baada ya hapo nitaweka biashara zangu chini, lakini mwisho wa siku ile hati yangu nisiharibu au isije ikaloa au isije ikaharibika. Ndio maana nikaiweka lamination kwamba hii ni maisha yangu, nitakuja kupata frame huko baadaye. Tumekaa, mradi umeanza vizuri tu, hakuna ugomvi, na tukabomoa vizuri, kila mtu kitu chake ambacho alichokuwa nacho akakitoa kwa amani kabisa. Sisi tunajua mbeleni kuna kitu gani. Mradi umeanza, umeenda, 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 mwisho wa siku ukaanza kusuasua. Magufuli baba yetu alipofariki, mradi ukaanza kusuasua. Ulivyosuasua tukasema, Mungu, sasa hii ni nini? Mwaka 2022 akaja Ummy Mwalimu. Magufuli ashafariki, Ummy Mwalimu ni alikuwepo ni TAMISEMI. Basi Ummy Mwalimu alivyokuja, na mimi kweli siku hiyo nilikuwa, kwa sababu sisi tunakaa hapa hapa maeneo ya Mwenge, sisi ni wafanya nani, tuko hapa hapa na tumeshika frame, hatuwezi kukaa kimya sasa na tuna familia, hauwezi kukaa kimya, na maeneo yetu ya kufanya biashara ni Mwenge, sio tushazoeleka. Yaani kwa mfanyabiashara kama mimi nikishaka title yangu ni Mwenge, na wafanyabiashara na wateja wangu nishawasesi kwamba ni Mwenge, ukanitoa ukanipeleka Tegeta, yani unanipotezea direction. Kwa mimi kipindi hicho nilivyoondolewa hapo nilifanya nini? Nilitafuta frame Mwenge nikawa mimita ile ya pale pale. Lakini mwisho wa siku Ummy Mwalimu alivyokuja, si taarifa tulizipata. Nani waziri wa TAMISEMI amekuja, si tulienda na tulivyofika pale Ummy Mwalimu alisema, jamani, mimi naomba ujenzi uanze mara moja. Ujenzi ulikuwa umesimama. Ujenzi naomba uanze mara moja, na utakavyoanza kipaumbele wapewe wale ambao waliopisha ujenzi. Ummy Mwalimu. Tukashangilia pale, tukafurahi, kumbe hawa viongozi wetu bado wanatujali. Akaondoka kwa amani, ujenzi ukawa unaendelea vizuri, tunalinda kitu kisifanyike chochote kile. Tumekaa, ujenzi umefika kama 70% hivi. Akaja Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na akasisitizia hivyo hivyo kwamba jamani, kipaumbele cha hapa naomba ujenzi ufanye haraka haraka, kwa sababu ujenzi alipewa Mchina. Kwa hiyo kipaumbele cha hawa ni wale ambao waliopisha ule ujenzi, kwa sababu biashara zao wameziweka chini, wengine wamekopa, wengine sasa hivi biashara zao hujui zinafanyikia wapi. Kwa ile kauli ya kiongozi sisi tulifarijika. Sasa baada ya kukaa viongozi, mimi kiongozi na katibu wangu na wengine, kwa sababu tuna kikundi chetu, ilibidi tuandike barua kukumbushia manispaa. Ndugu zangu manispaa, kwa sababu uongozi serikalini unabadilika kila siku, lakini unavobadilika nakala zipo, wasije wakatusahau. Tukaandika nakala ikaenda kwa mkurugenzi, na nakala kama unavyoziona hizi hapa, mwandishi wa habari, tuliandika nakala tarehe 27 mwezi wa 10 ndo tuliandika nakala ya kukumbushia kwamba ndugu mkurugenzi, sisi ni wafanyabiashara ambao tulikopo eneo la 10 24. Tunaomba katika majalada yako usije ukatusahau. Tunamkumbushia usije ukatusahau, muwe mnatukumbuka. Nakala ya kujibiwa maombi, tunaenda kujibiwa, tunaambiwa nyie subirini. Nakala sisi tunaandika nakala za maandishi kama unavyoona hivi, lakini wao tukienda kufuata majibu unaambiwa baada ya wiki moja ufuate majibu, ukienda unaambiwa ombi lenu linafanyiwa kazi, msiwe na shida. Tumekaa tukakumbushia tena mara ya pili. Tumekumbushia mara ya pili. Tumekumbushia mara ya pili, naye mkurugenzi akatuambia hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukaenda kwa afisa biashara. Afisa biashara akasema swala lenu liko vizuri na mkurugenzi ashaomba tuandike majina ya watu na zile nani nakala zote mnazo. Nikamwambia afisa biashara nakala zote ninazo za wafanyabiashara zote mimi ninazo, kwa sababu watu wametoa kopi kopi, leteni. Nikaziambatanisha hizi hapa. Hizi hapa. Hizi ni nakala za kopi za wafanyabiashara ambao waliokuwepo pale. Hizi ni kopi. Umeona bwana mwandishi wa habari? Hizi ni kopi. Zikawekwa na haya majina ya hawa wafanyabiashara haya. Haya ni baadhi, kwa sababu kuna wengine walisema kupitia fomu yangu niliyopewa na manispaa sihitaji kikundi. Mimi nitaenda ujenzi utakapokamilika, mimi nitaenda na kopi yangu hii, kwa sababu ndio inavyoelekeza na si ndio tulivyokubaliana. Basi tukapeleka kwa mkurugenzi, tukaambiwa asubirini. Lakini tunaenda kwa mkurugenzi tena, tunakaa tunaenda tena kwa mkurugenzi, mkurugenzi anatuambia bwana, maombi yameshakuwa ni mengi mno, hamwezi mkapewa nyie. Tukamuuliza mkurugenzi ni kwa sababu gani? Mkurugenzi akasema ule ni mradi wa serikali, mtu yote ule anaweza akachukua. Lakini tukamwambia sisi tuliondolewa ndani ya mradi, na sisi tuliondolewa ndani ya mradi na mlishatupa na fomu za kipaumbele, mnafikia sisi tutaenda wapi? Na sisi ni Watanzania. Kwani mtu aje atoke Mwanza aje kufanya biashara Mwenge inakuwaje? Sisi ambao tuliokopo hapo hapo na tumebomolewa mafremu yetu na tulikuwa tunalipa kodi manispaa na leseni tunazo, TIN number tunazo, iweje waje kupewa mtu mwingine? Mbona miradi mingine watu wanaondolewa na wanarudishwa? Na tukaangalia, ukiangalia kuna stendi ya Nyegezi Mwanza, wale wafanyabiashara walikuwepo pale waliondolewa, wamerudishwa wale wale. Sasa iweje tena mkurugenzi uje kutuambia Magomeni? Miradi mingi sana ya serikali ambao wale waliobomolewa pale walipewa kipaumbele wale. Iweje sisi Mwenge mtu atoke Mwanza au atoke Moshi aje kufuata hapo? Tukamwambia sawa mkurugenzi, lakini tunaomba hizo kama mnataka mfanye hivyo, lakini muangalie kipaumbele sisi tumelaza biashara zetu chini na watu wengine biashara zimekufa. Uwezo wa kulipa hizo frame sisi tunao. Kama mimi niliozi nikaweka biashara, nikaua biashara yangu, nikaenda kununua ardhi yangu, mimi ikifika wakati wa kupangisha hapo, mimi nitalipa, kwa sababu lengo la mazumuni niweke hela yangu labda benki, fremu zinavyokuja nalipia, hela ipo.
Hakuna mtu ameshindwa kulipa, hata waseme shilingi ngapi, sisi tunalipia. Lakini mwisho wa siku mkurugenzi akasema, mimi bwana, huu mradi nataka nirushe kwa njia ya Tausi. Tukamwambia sawa, utakavorusha kwenye Tausi, lakini kipaumbele mtupe sisi, hata kama ni 50%, msituache yatima. Ule ni mradi ambao tumeulea sisi na umetukuta sisi kwenye maeneo yetu. Mkitupa sisi hata 50% tutashukuru, kuliko mtu mwingine aje achukue halafu, yani sijui hata mwandishi wa habari unaonaje kwamba wewe ni nyumbani kwako halafu unanyimwa ile haki yako, unakuwaje na kinyongo na pale. Tukamwambia hata 50% mtupe. Akasema hamna shida, jisajilini kwa njia ya Tausi. Watu nikatangazia wana kikundi wangu, nikamwambia jamani, mkurugenzi amesema tujisajili kwa njia ya Tausi, na watu wote waliitikia. Kila ukiangalia mwanakikundi ana update ya Tausi. Na mimi uzuri mmoja, Tausi mimi nao miaka miwili mbele, kwa sababu mimi mfumo wa Tausi nilianza kurenew kwa njia ya leseni ya Tausi ile pale. Mimi leseni yangu ni mara ya pili na sajili kwa mfumo wa Tausi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishajisajili tayari. Umeona ile swala? Basi tukakaa mradi Tausi tukajisajili. Haya, siku ya mradi utakapofunguliwa tutawatangazia. Nikauliza kama mradi wa Tausi utakaofunguliwa hatuna elimu nao. Wale maiti walisema tutatoa. Nilienda mpaka kwa IT wa manispaa, wakasema jamani, mradi huu ndio kila mtu ajiunge kwa njia ya Tausi, lakini mwisho wa siku tutatoa darasa au tutatoa semina ya mfumo wa Tausi ndani ya wiki 2 au ndani ya wiki 3, tutakuwa tunawafundisha elimu ya kutumia mfumo wa Tausi. Tukasubiria, tumesubiria, wakatangaza tarehe 18, ilikuwa tarehe 18 kwamba mradi unafunguliwa tarehe 18 na utadumu ndani ya wiki moja. Kweli ikafika jioni, watu tukaweka mabando. Mimi kama mimi niliweka bando la 10,000 kwenye simu yangu, nikanyima watoto wangu kula chakula, inaniuma sana. Nikakesha usiku kucha, nikaangalia mradi, nimefungua, nikajitahidi, nimefungua, nimefika nakuta frame ziko 39. Mbona mradi huu frame zilikuwepo 100 na kitu, 140, iweje ziko 39 na ofisi ziko 5, ofisi ziko 6? Nikajiuliza sana maswali usiku kucha, nikaumia sana. Asubuhi yake mimi nilikaa mwandishi wa habari kuanzia saa 6 mnada unafunguliwa mpaka saa 9. Nimekaa pale, asubuhi imefika, nimefungua, nimeenda kweli mbali, nimeenda mpaka masharti na vigezo wanavyotaja kwenye mradi kwamba ukifanikiwa kupata mradi frame hizo unatakiwa ulipe kodi ya mwezi mmoja kwa mtu wa mnada, halafu ndani ya siku 3 utakavyopewa control number ulipe miezi 6. Yote huko nilifika, lakini ukiupdate inakataa, haiendelei. Asubuhi nimekuja nakutana na wanakikundi, bwana vipi mnada, vipi kiongozi, unaendeleaje? Nimefungua ni 1 2 3. Lakini cha kushangaza asubuhi tunapita pale ili tuangalie zile frame number sasa, kwa sababu zimebandikwa namba. Tunashangaa kuna watu wana masururu na machepe. Tukauliza vipi? Wao wakakaa kimya, walikuwa na nani, wakakaa kimya. Walivyokuwa wamekaa kimya, mwisho wa saa tunashangaa wanabomoa partition zile za frame. Kama frame iko mbele na nyuma zinafumuliwa mle ndani, zikawa zinabomolewa. Tukauliza hamna cha maswali, iweje mnada umefunguliwa usiku na mnada haujafungwa lakini watu wanabomoa, inakuwaje? Na ukiangalia waziri wa ujenzi, kaimu ni naibu waziri wa ujenzi alikuja akasema mradi umekamilika 100%. Na kama ni 100% ushakamilika, ina maana tuingie kwenye mnada, na tumeingia kwenye mnada, frame ziko 39 na asubuhi yake ziko frame 35. Mbona hizi frame nyingine zinabomolewa, inakuwaje? Kwa kusema ukweli, tulijiuliza maswali mengi sana, na waandishi wa habari walikuja wengi, wakawa wanahoji watu wengi sana.
Hatukupata majibu. Watu walivyobomoa bomoa, ikafika usiku, tukaondoka, tunaendelea na mchakato wa nini? Wa Tausi. Na unavyojua bando linavyolika. Bando linalika tu, uelewi chochote kile, haueni uelewi chochote yani. Kwenye grade pale kwenye kusign up ili kwamba wewe bwana au upambanie labda kama frame ni 600,000 na 25,000, labda uweke hapo shilingi 1000, kwa sababu alikuwa anapandisha 1000 1000. Sasa unapandisha ili usubirie mwenzako uwe sign up ili kwamba imeenda, haikubali. Sold ni sold, haikubali. Umeona hilo swala? Tukakaa. Jioni imefika. Jioni imefika, watu tunaendelea labda unajua mchana watu ni wengi. Network inakuwa ina load tu, haifanyi kazi. Jioni sasa unakaa saa 8 sasa ulali ili uangalie bahati yako iko wapi. Tunapambania goli. Hakuna kitu. Asubuhi yake kukakucha, nikaja tena Mwenge. Kuja sasa ni eneo langu la maisha. Nakuja tena Mwenge, nikakutana na wale bwana ambao walikuwa wanabomoa, tuangalie mradi unabomolewa. Wale mabwana nikauliza, akaniambia mwanangu, sasa hivi hatubomoi tena, mchana wanga wengi, sisi tutakuwa tunabomoa usiku. Kwanza aliniambia hatubomoi, tunasubiria uongozi, tunasubiria maelekezo kutoka manispaa. Sijakaa sawa, ikaja gari nzuri sana. Ilipokuja gari nzuri sana, mimi nikaondoka pale, nikapita zangu. Baada ya muda nikaona wale mabwana wanapita, na watu wa kazi unajua kabisa. Official, mtu kama ni mfanyabiashara utajua mfanyabiashara. Kama huyu ni mtu wa kazi, ni wa kupiga mawe, unajua hii ni kazi ya kwa mtu anayepasua mawe huwezi kukuta amevaa tai. Kwa hiyo mimi nikawa najua kwa saini ya hivyo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Mimi najua huyu bwana, huyu ni mtu, huyu yuko hivi. Basi nikauliza mwanangu, mbona mnaondoka? Wale mabwana wakasema, bwanangu, wanga wengi mchana hatufanyi kazi, tutafanya kazi jioni. Na kwa kweli mwandishi wa habari, kubomoa ilikuwa ni usiku kwa usiku. Kuanzia saa 4 ndio watu wanabomoa. Na mashahidi na majirani wapo pale. Wanabomoa usiku, magari na kifusi na yani gari inakuja wanabomoa, wanapakia, wanaondoka. Kwa hiyo tumeendelea, ndio mradi tarehe za mwisho umefungwa. Hakuna kingine. Kwa hiyo sisi tumekuwa yatima. Hatuna sehemu ya kukimbilia.
Kilichogundulika ni nini?
Kilichogundulika baada ya kukaa muda mrefu kudadisi, kwa sababu lazima udadisi, inakuwaje hizi fremu zimeshachukuliwa, na kama fremu 150, 140 zimebaki 100 na zimebaki 35, nani amechukua? Kwa sababu hakuna siri duniani, siri ni ya kwako peke yako. Huwezi kuwa na mke wako ukamwambia siri yako na lazima ivuje. Lakini kweli tumechunguza tukajua kwamba ni mtu mmoja mfanyabiashara ameozi frame zote. Frame zote kachukua mtu mmoja. Na ambaye huyo mtu ambaye ana uwezo wa kununua majengo na akainvest biashara yake, na sisi ambao ni watu wale ya chini, kwa sababu ni mradi kwa ajili ya sisi wafanyabiashara wale ya chini, tukanyanyuka. Lengo la serikali ni kutunyanyua sisi wafanyabiashara wale ya chini, na matokeo yake baadaye tuwe wafanyabiashara wakubwa na tuweze kuinvest kwenye taifa letu. Lakini ukiangalia sasa hivi mkubwa anakuja kutunyonya. Ndio hapo mimi najiuliza maswali na mpaka sasa sijapata majibu, mwenyekiti. Hapo mimi ndo nimekaa najiuliza maswali sana, inakuwaje miradi ya serikali anakuja mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa ambaye ana hadhi kubwa, ana uwezo wa kufanya kitu chochote, badala ya kuja kwenye miradi ya serikali ambayo imeandaliwa mahususan kwa ajili ya kwetu sisi. Na zile frame ukiziangalia, ndugu mwandishi wa habari, zile frame kweli ni nzuri kwa ajili yetu sisi. Kama sisi kwenye vibanda vyetu biashara zetu zikopo ni ndogo, ukiingia kwenye ile frame unakuwa na hadhi. Yule mtu ana uwezo wa kununua hata nyumba 5 hapa Mwenge na akafanya hapo supermall yake, kuliko kuja kufata miradi ya wananchi ambayo imeandaliwa na serikali sikivu na imekuja kwa ajili ya kutuangalia. Na baba yetu Chongoro alikuja akaangalia ile eneo na akajua kweli hao wenyewe wafanyabiashara nyewe mnahitaji na mna nia, kama frame, kama stendi mlikwepo, stendi ya topi ikawekwa paving bado mpo, stendi imehamishiwa manispaa ya Kinondo, imehamishiwa Makumbusho, bado mpo. Kweli nyewe mna sifa ya kutengenezewa kitu kizuri na mkakaa. Mwisho wa siku tunaishia njia panda. Ombi langu kwa serikali sikivu ya mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu, atuangalie sana, angalie kwa jicho la tatu.
Sisi ni wafanyabiashara ambao tumekopa hela na tuna nia kufanya biashara kubwa, tuna mawazo makubwa sana kufanya biashara, lakini inapofika wakati tunadhulumiwa hata kile kidogo ambacho kilichoandaliwa na wakubwa wetu tena, kweli inauma. Namwomba mama aingilie kati. Waziri Majaliwa kama alivyokuja akaongelea akasema, bwana, kipaumbele ni wao wafanyabiashara wakubwa. Naomba yale mawazo ya viongozi yale yatiliwe maanani na viongozi wa ngazi za chini wachukulie maamuzi ya viongozi wa ngazi za juu wafanyie kazi. Sisi wafanyabiashara tupo na tuna uwezo wa kulipa zile frame. Aya, ombi langu kwa Rais mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko, tunaomba mfumo uliokuwepo ni batili. Mfumo uliokuwepo na uliotumika ni batili, kwa maana wale watu ambao tuliokuwepo hawatupo, wamewekwa watu wengine. Tunaomba viongozi wa juu, baba yetu Chongoro ambaye ni mwasisi wa ile eneo la Mwenge aingilie kati, sisi katika ule mfumo tuingizwe, kwa sababu maana waliowekwa ni batili, sio sisi, sio wafanyabiashara ambao tuliondolewa pale na makubaliano ambayo tulioingia na wewe, kwa sababu wewe ukiwa mkuu wa wilaya Kinondoni, wewe ndio tuliingia makubaliano na wewe. Tunakuomba kiongozi wetu Chongoro, huo mfumo ambao uliokuwepo ni batili, na kuomba uingilie kati kiongozi wetu.
Kwa majina naitwa Benjamin Rugora, ni katibu wa wafanyabiashara waliopisha ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge. Mwaka 2019, kwa taarifa iliyotoka Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, ilitutumia barua ya kwamba tunahitajika kupisha eneo la mradi kiwanja 1024 Mwenge. Tulihudhuria vikao kwenye ofisi za madiwani pale manispaa, tukionyeshwa michoro na jinsi stendi itakavyokuwa. Mradi ulidisainiwa kwa wafanyabiashara waliokuwepo Mwenge 1024, na vizimba ukiviangalia kweli vinaonyesha ni vya wafanyabiashara waliokuwepo Mwenge, kwa sababu vimedisainiwa ni vyumba ambavyo vinawatosha wafanyabiashara wadogo, sio wafanyabiashara wakubwa wa kuweka ma supermarket ambao kwa zile frame za chini, lakini ukienda juu huko ndo wafanyabiashara wakubwa na maofisi. Tulipisha eneo la mradi 2019 tarehe 19 mwezi wa 9, ambapo tenda ilikabidhiwa kwa jeshi la wananchi 360 ndio walifanya kazi hiyo ya ujenzi. Tulienda nao kuanzia 2019 mpaka 2021 ambapo mradi ulistop. 2022 alikuja Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa kama waziri wa TAMISEMI, akawa ameuendeleza mradi ule mpaka 2022 mradi ukawa umeendelea kwa asilimia kama 80. 2023 mwezi wa 5 mradi ukawa umekamilika. Tukawa tumepeleka barua zetu za kukumbushia manispaa Kinondoni kuwa walitupatia barua za kupisha ujenzi na vikao vyote ambavyo tulivifanya ofisi ya madiwani kama wafanyabiashara kupisha ujenzi. Katika vyote ambavyo tulikumbushia ni kwamba tulipewa barua na ni vipi zinafanyiwa kazi ili sisi kurudi kwenye eneo la mradi baada ya mradi kukamilika, kwa sababu ni ahadi ambayo tulipewa na tulipewa na mkuu wa wilaya ambao sasa ni katibu wa chama. Walituambia tusubiri mradi utakapoisha ndio barua zile itafanyiwa kazi, lakini mradi umeisha, tukakumbushia tena, tukapeleka barua kama mara 4 pale manispaa Kinondoni, lakini majibu yakaonekana ni yale yale. Tukatuma barua kwa ofisi ya waziri mkuu lakini hatukupata majibu. Lakini pia tukatuma barua Ikulu, ofisi ya Rais, lakini majibu yaliyokuja tukaelezwa kuwa tutume TAMISEMI. Lakini pia tumetumia vyombo vya habari mbalimbali kwa ajili ya hili swala letu, lakini bado majibu hatukuyapata yaliyoturidhisha. Sasa mwisho wa siku hatuelewi serikali iliamua nini. Lakini katika yote tulirudi pia manispaa, wakatuambia wanatengeneza mfumo wa Tausi ili hizi frame ziingizwe katika mnada. Kweli tuliingia katika mifumo ya Tausi, na ile tarehe 16 mwezi wa 10 ndio tulianza kujisajili ili kuingizwa kwenye mnada. Tarehe 15, sorry. Tarehe 15 ndo tuliingizwa kwenye mfumo. Tarehe 16 mnada ukaanza kurejista watu mbalimbali. Tarehe 23 ndio mnada uliitishwa. Lakini katika ule mnada ulivyoitishwa tarehe 23 hakuna kwanza network ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo katika usumbufu ule wa network kila mmoja alikuwa anafanya juhudi yake ili ajisajili. Lakini ukiingia kama wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kwenye ile frame, mtu wa Mwenge au mtu yoyote, yani mimi naongelea kwa watu wa Mwenge, ukiwa mtu wa kwanza umeingia, labda umeikamata ile frame, unakaa dakika mbili, watu 16. Watu 16 bado unaendelea kusajili, haujapewa majibu, tayari inaandika sold. Yaani maana yake ishanunuliwa. Unaingia tena frame nyingine. Frame nyingine na yenyewe unaingia hivyo hivyo, ukifika kwenye frame unakaa dakika mbili na yenyewe inaandika sold, sold, sold mpaka zote zikaisha. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa mfanyabiashara wa Mwenge wa 1024 aliyopata frame. Sasa tunashindwa kuelewa kama zilikuwa zimeuzwa toka kitambo, ni kwa nini tusingeambiwa frame zimeuzwa toka zamani? Tusihangaike na sisi habari za Tausi kujisajili na kuingia kwenye nini? Kwenye nani? Kwa hiyo maana yake walituingiza kwenye mnada ili kutuaminisha kuwa zile frame zipo, kumbe ni frame zilikuwa tayari zimeshafanyaje? Ameshapewa mtu. Lakini kabla ya kuingizwa kwenye mnada, siku moja kabla ya mnada, frame zilianza kubomolewa. Umeelewa? Zilivyobomolewa tumekuja kuuliza, jamani, mbona frame zinabomolewa na mnada kesho yake? Tukaambiwa bana, tayari kuna mtu ameshazichukua karibia jengo zima lile la mbele la frame lote kuna mtu amechukua. Nani? Mfanyabiashara mkubwa. Sasa kama ni mfanyabiashara na hivi vizimba ni vidogo vidogo, kwa nini achukue na wakati kuna maoli juu? Kwa nini asingechukua maoli ya juu, frame ya tatu ya pili kule juu, atuachie sisi wa chini huku? Lakini wakatuambia zinabomolewa ili azitengeneze ziwe hall moja. Sasa sisi ombi letu ni kwamba mama yetu mpendwa, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliingilie kati, lakini pia waziri mkuu ambaye alikuja mradi ukiwa kabla hujaisha, aliwaambia manispaa mradi utakapokamilika wapewe kipaumbele wale waliokuwepo. Lakini pia dada yetu na mama yetu Ummy Mwalimu pia kipindi ni waziri wa TAMISEMI, naye pia alisema vile vile pia huu mradi utakapokamilika wapewe kipaumbele wale waliokuwepo. Sasa tunashangaa manispaa wenyewe walikuwa wanasikiliza amri ya nani? Amri ya wale waliowaambia kuwa watupe kipaumbele sisi tuliokuwepo, au wawape kipaumbele wale wafanyabiashara wakubwa? Sasa tunashindwa kuelewa hapa, kati ya waziri mkuu na waziri wa TAMISEMI ni nani wa kumsikiliza? Manispaa wanawasikiliza wale wafanyabiashara wakubwa au wanamsikiliza waziri wa TAMISEMI au waziri mkuu? Sasa ombi letu mama yetu aingilie huu mchakato. Huu mchakato ulivyofanyika haukwenda sahihi, urudiwe mwanzo, tupewe kipaumbele sisi tuliokuwepo mwanzo wa 1024 kwanza, halafu zile zitakazobaki ndo watu wengine pia wazipambanie. Maana sisi sio kwamba tuwezi kulipa, tunaweza kuzilipa, lakini watuangalie upya sisi tuliokuwepo.
Tumekaa zaidi ya miaka 5 tuko benchi huko hatufanyi biashara. Halafu mradi leo umeisha, tunakosa tena frame. Sasa sisi tunategemea miradi yetu, mitaji yetu sisi tuliokuwa nayo tumeitupia huko nje, tunafanyeje? Hebu tunaomba hilo pia waliangalie upya. Sisi kama wananchi wa nchi hii na kama raia wema wa Tanzania, tunaomba pia serikali yetu itufikirie kwa wakati, kwa jicho jingine, lakini pia ifanye maamuzi ambayo yanaweza yasimuonee mtu ila yampe haki. Kwa sababu watu tunajua serikali inataka haki na watu wote tunahitaji haki. Hebu haki waiangalie upya, itendeke upya, kwa sababu watu wote ambao walikuwepo pale hakuna hata mmoja aliyepata. Ni bora hata itoke 50% ya wale waliokuwepo wakapewa, kila mmoja ataona yes, kweli hao waliokuwepo wamepata, lakini sio akose hata mmoja, atoke mtu mbali huko aje achukue frame zote mtu mmoja, inakuwa sio fair. Hebu waliangalie tena hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.